Darajani.
Sasa mimi leo nimetaka kuangalia utaratibu, utafiti kwa namna ambavyo wakati mwingine unaweza ukawa unazungumza hasa, na kuzungumza ni pale ambapo unaeleza juu ya matumizi ya bangi. Matumizi ya bangi kwa namna ambavyo wataalamu wa mambo wamefanya utafiti, na hiki ni miongoni mwa vituo ambavyo vimekuwa vikifanya utafiti kwa maana ya Healthline pamoja na WebMD pamoja na MIT. Wao bwana wamefanya utafiti, wanasema hakuna utafiti wowote unaothibitisha kuwa matumizi ya bangi huathiri ukuaji wa seli za ubongo.
Matumizi ya bangi
Ehe, ni kwamba hauathiri ukuaji wa seli za ubongo.
kobie,
Lakini pia baadhi ya tafiti zinaonyesha matumizi ya bangi huongeza ukuaji zaidi na seli za ubongo. Kwa mujibu wa Healthline, WebMD pamoja na MIT. Hawa wamefanya utafiti wao, wameona kwamba wanaona kuna kitu kama hicho pia.
mambo ya bangi haya.
Hivi ushonoe marasta. Piga kidogo. Afu waga kama watulivu.
Ah, sikilizia hiyo. Yaani
Sio kwamba eti labda wakati anapiga, yani anakuwa tu mtulivu, yani ni mtu wale ambao sasa wana imani.
kikawaida.
Sio achana wao wanavuta vuta, anataka kuvuta kwa ajili ya kupiga kuniga wenzie.
Kikawaida. Sawa, unajua mimi nimeobserve, nimekaa sana na watu wa namna hiyo. Kikawaida mtu anayepiga kitu kwa manufaa ya, yani kwa mfano kuna mtu anapiga, akipiga anaamini kwamba anaweza akapiga jembe labda akafanya shughuli yote ile.
Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anazungumza, nakumbuka wakati ule msako wa bangi ulikuwa mkubwa sana. Jeshi la polisi lilikuwa linafanya msako, ilikuwa kama Kagera kule, kitu kama hicho, nahisi kitu kama hicho. Alizungumza akasema, bwana mimi nikipiga bangi nalima nalima sana.
Naenda.
Yaani nalima vizuri kweli kweli.
Kwa kikawaida unapiga unatumia vitu kwanza unaweza ukamkuta ni mstaarabu.
Nalima vizuri vizuri kweli kweli.
Hasa watu wa imani marasta.
Ndio maana nakwambia kwanza imani.
Unajua marasta wapole sana, marasta wapole sana.
Kinachotangulia pale imani. Ama mengine ya watu wa imani kwanza wanakuwa peace and love.
Sana.
Yaani wako wazee wa peace and love. Wako vizuri.
Kwa Mwanza, kwa pale Mwanza kuna sehemu wanapaita bustani ya Libela. Niliwahi kuhudhuria siku moja, ilikuwa ni shughuli ya marasta. Na moja ya vitu ambavyo nilikuwa nawaza kwenye shughuli hiyo, nitakuta labda kuna wali nyama, sijui ni samaki na nini.
Brother, unaendaje kwenye shughuli ya rasta?
Nikasema bwana brother, mimi tunaheshimiana ndugu zangu, next time msinialike kwenye shughuli yenu. Nilifika kweli, lakini tukawa tunapiga ngoma pale, zinapigwa ngoma, zinapigwa clip, sio sema tulikuwa tunakula pale bwana.
Wewe ungeenda kuchukua tu story.
Kulikuwa na viazi vya kuchoma, viazi vya kupikwa, miogo, karanga, matunda kwa wingi sana, mboga za majani.
Yaani mimi nawaelewa.
Bwana, kwa tukawa tunapiga ngoma pale, karanga, tafuna karanga, tukawa niko vizuri.
Yaani mimi nawaelewa. Yaani kifupi mimi nawaelewa. Kwa hivyo vitu nilivyotaja hapa. Kwanza kiuhalisia ni kwamba havikupi fursa ya wewe kupata maradhi wakati mwingine pia.
Kwa sababu rasta ali kiumbe chochote kile ambacho kina uhai. Yaani samaki ali. Nyama pia inatokana na mnyama ali. Yaani anaamini kwamba kwa nini stop uhai wa kuku? Ana haki ya kuishi kuku. Kwa nini stop uhai wa njiwa? Au kwa nini stop uhai wa mbuzi?
Kwa ajili ya kupata mikitoweo.
Kwa hiyo wao wanaona kwamba bora wale mizizi, kwamba miogo wanaita mizizi na matunda. Kwa miogo, karanga, matunda mengi sana, rasta.
Kumbe waga uroho wetu pia. Hivi kula kula nyama hizi na nini, wakati mwingine unajua umeniambia hapa kidogo nilikuwa nafikiria.
Mambo haya bwana.
Unajua mimi ndani ndani na kaimani ka kirasta hivi.
Ndani lakini sijawahi kuona mbona.
Kwa ndani ya moyo wangu. Na kaimani karasta. Yaani na imani fulani hivi.
Juzi tumetoka,
Tukizima mic nitakwambia kwa nini nasema hivi.
juzi tumekula mbuzi ndugu yangu.
Hii nakwambia wewe.
Oh.
Najua swala la mbuzi na nini nitakwambia wewe.
Ila ndani yako una kitu kana
Na mimi ndio maana nakwambia nitakwambia tukishazima mic.
tazo.
Yaani kapo kapo hivi ambao kananipa tabu kidogo kwenye baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine wanaviona. Kwa hiyo kale kaimani ka huruma huruma na kukatafakari tafakari. Unajua marasta wazuri sana kwenye tafakari. Yaani wanajaribu kuwa wanatafakari na kudadisi pia. Wadadisi wazuri sana. Yaani wajenga hoja wazuri sana. Ndio maana wakati mwingine wameziwia baadhi ya vitu kula.
Darajani.